Mheshimiwa mbunge wa Singida Kaskazini, mbele yako vijana wa skauti shule ya sekondari Mudida. Kwa niaba ya kiongozi wa skauti na wana skauti, tunaomba kukaribisha. Aidha, tunaipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha nyingi za maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kuvisha skafu ikiwa ni ishara ya upendo na ukaribisho katika shule yetu. Asante. Upande. Kuta. Upande.
Nitakupigia baada ya muda mfupi kabisa. Nitakupigia.
Upande. Kuta. 12. 12 wana cheo. Cheo. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kupande. Kuta. Kupande. Ta. Atadana. Atadana. Kulia. Saka. Shata. Ga. Kupande. Nyakua. Oh, nyakua. Oh, nyakua soja. Oh, nyakua wewe. Oh, weka. Weka wewe. Weka wewe. Weka. Weka namba moja. Weka namba mbili. Weka namba tatu. Weka namba nne. Weka. Weka wewe. Weka wewe. Weka namba moja. Weka namba mbili. Weka namba tatu. Weka na wote. Weka. Weka wewe. Shata. Ndio.
Naomba niwakaribishe sana hapa shule ya sekondari ya Mudida, mgeni rasmi. Hapa leo tunaanza maadhimisho yetu ya Umoja wa Vijana kwa miaka 45. Tutafanya shughuli ya kuchangia damu pamoja na upandaji miti katika shule hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana shule ya sekondari Mudida. Nafikiri mwalimu mkuu umkaribishe kiongozi aweze kusalimiana na wanafunzi, tuendelee na ratiba. Asante.
Asante sana ndugu mgeni rasmi, karibu sana Mudida Sekondari. Mazingira yetu natuona, hawa hapa ni wanafunzi na hii hapa ni staff ya Mudida Sekondari.
Leo tumekuja kwenye maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Leo ni maalum kwa siku ya umoja wa vijana. Mwaka huu na kuanzia tarehe hii ya leo tutakuwa na maadhimisho shughuli zetu kiwilaya. Na leo ndio tunazindua. Na mmepata bahati kwamba tunazindua katika shule ya sekondari Mudida. Mudida oye! Kwa hiyo mgeni wetu rasmi ni mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya. Sasa kabla sijamkaribisha aweze kuwasalimia na kusema neno moja na roho zenu zipate kupona, naomba ni mwatambue waliofuatana nao. Kwanza tunaye mwenyekiti wetu wa umoja wa vijana. Angalau na wewe kifupi tu usalimie, taja jina wasalimie.
CCM oye! Mdida oye! Ndugu zangu wanafunzi, vijana wetu wa shule ya sekondari Mdida, Mimi nimepata faraja sana kuwaona mko imara kiasi hiki na mmetupokea kwa shangwe kubwa. Sikutegemea kwamba nitakuta pako hivyo Mdida, ila nimefarijika sana. Nimefarijika sana mimi kama mwenyekiti wa vijana wa wilaya hii. Nipende tu niwapongeze kwa moyo wa dhati kwamba Mdida kweli tunaweza. Sitakuwa na mengi, niseme tu jina langu. Mimi naitwa Hamisi, la baba yangu ni Rajabu na la babu ni Nkungu. La babu mwingine ukiongezea wanne anaitwa Hanai. Hongereni sana, niwatakie masomo mema na kazi njema.
Asante sana Mudida oye! Basi kwa sababu ndio kituo cha kwanza, naomba nimkaribishe pia katibu wa UWT wa wilaya mama yetu aweze kuwaona watoto mlivyopendeza, aweze kuwasalimia na miaka 40 na oye! Karibu mama.
CCM oye! Mudida oye! Samia Suluhu oye! Mnaniangusha kitu kimoja, mnafunga mikono. Yaani nikisema darasa la Uviko, darasa jipya simeliona? Samia Suluhu oye! CCM oye! Jina langu naitwa Naomi David, katibu wa Umoja wa Wanawake wa Wilaya. Wanawake wenyewe ndio nyinyi. CCM oye! Asanteni sana kwa makaribisho mazuri. Nimeona kina mama mnaweza, mmepiga gwaride vizuri, hongereni sana.
Asante sana. Naomba nimuite mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa aweze kusalimia.
Mudida oye! Kiukweli mimi nimewapenda sana, na niseme tu kwa dhati ya moyo wangu nimefurahi kuwaona jinsi mlivyo, na natarajia jinsi mlivyopendeza na kule madarasani kwenye masomo yenu mnavyofanya kutakuwa kunapendeza hivyo hivyo, sawa eh? Chini ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi kinatarajia kwa kufaulisha watu wengi sana, na hasa lengo ni nyewe wenyewe ambao mlioko hapa sasa hivi. Nina salamu tu chache kutoka kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, Mheshimiwa Comrade Alhaji Kilimba, amewasalimieni sana. Mshike sana elimu. Kuna neno moja huwa tunasema sisi, mshike sana elimu, simwache aende. Naomba mkazane sana kwenye masomo, na huo ndio msingi. Ukifutafuta yale matongotongo ukiondoa tu, utakuwa uko salama sana kwenye safari yako na kwenda. Naitwa Ezekiel Lisu, mjumbe kamati ya utekelezaji vijana mkoa wa Singida. Asanteni sana.
Asante sana. Tunaye pia katibu wetu wa mbunge, naomba usalimie.
Mudida hoye! Elimu hoye! Majina yangu naitwa Haruna Saidi Ntandu, ni msaidizi wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Mbunge wenu anawasalimia sana na anawapenda sana. Anawataka msome kwa bidii, muweze kufaulu, muweze kutimiza ndoto zenu na ndoto za wazazi wenu na ndoto la taifa lenu la Tanzania. Asanteni sana.
Naomba nimuite mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, njoo usalimie.
Mdida oye! Wanafunzi safi! Bila kusahau walimu wetu je? Na wasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
CCM oye! Uchungu wa mwana. Mimi ndio mwenyekiti wa wazazi.
Sasa wa kiume.
Hapo ndio, hayo ndio maneno. Mheshimiwa mgeni rasmi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Singida Vijijini, nafarijika mimi na wenzangu tulioambatana na wewe kusherehekea kuungana na wanamdida katika birthday ya Chama cha Mapinduzi CCM kutimiza miaka 45. Naomba niseme mawili. Moja, kwa nini tumefika kwa bashasha, kwa furaha na kwa nderemo?
Chama cha Mapinduzi tangu kizaliwe kimeendelea kuasisi amani, mshikamano, umoja, na ndio maana leo tupo hapa kwa furaha. Naomba tushangilie kwa makofi mengi. Tumekuja kusherehekea Chama cha Mapinduzi kuzaliwa. Ni chama ambacho hakijawahi kufeli, chama ambacho kimeendelea kushika dola na kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wake na wanachama wake wanaishi salama nchini Tanzania. Baada ya kusema haya, mimi naitwa Alexander William, mwenyekiti wa Umoja wa Wazazi wilaya Singida Vijijini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mwenzake. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitoe shukurani zangu za dhati kabisa kwa shule hii ikiongozwa na mwalimu mkuu pamoja na walimu wenzake. Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ya Mudida imekuwa ni mfano wa kujitolea kila mwaka. Wamekubali kutuchangia damu kwa siku ya leo na sio mara ya kwanza. Naomba niwapongeze sana wanafunzi pamoja na walimu wa shule hii. Ni wachache wenye moyo wa kufanya hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwashukuru hawa vijana pamoja na uongozi wa shule kwa kutuchangia damu, kwa sababu damu ndio sehemu ya uhai wetu. Nawashukuruni sana na wapenda sana. Baada ya kusema haya, nikuombe mkuu wa shule uje usalimie, utoe neno na uwatambulishe walimu wenzako. Karibu.
Asante sana viongozi wetu. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ya sekondari Mudida ni shule ya wananchi iliyojengwa kwa nguvu ya wananchi kusaidiana na serikali. Shule yetu jumla ina wanafunzi 721, ikiwa form 1 wako 274, form 2 wako 213, form 3 wako 123 na form 4 wako 111. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilipokea hela kwa ajili ya ujenzi wa madarasa matatu, ilipokea milioni 60 na hela iliingia mnamo tarehe 21 mwezi wa 10 na tulianza ujenzi rasmi tarehe 8 mwezi wa 11 na tulikamilisha ujenzi wetu tarehe 15 mwezi wa 12. Ndugu mgeni rasmi, shule amini hela tulizoingizwa zimetumika zote, ila kuna material yaliyobaki. Material yaliyobaki yana thamani ya 2,770,490, ikiwa ni saruji 59, gypsum powder 13, bati 17, kofia 4, mbao 2x2 3, mikanda ya gypsum 20, rangi ndoo 2, conduit 1, ndoo 10 za rangi, nondo 10 na gypsum bodi 3. Ndugu mgeni rasmi, huu mradi ulitoa ajira nyingi sana mgeni rasmi. Jumla ya watu waliotolewa ajira hapa wakati wanajenga ni zaidi ya watu 57 katika huu mradi. Hatua ni kwamba jengo limekamilika. Ndugu mgeni rasmi, shukrani. Jumuiya ya shule ya sekondari Mudida inatoa shukrani zake za dhati kwa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, ikiwa ni kuboresha mazingira ufundishaji na ujifunzaji kiasi cha milioni 60, na tunasema asante. Aidha, Jumuiya ya shule ya sekondari Mudida inatoa shukrani za dhati kwa wafuatao: watendaji wote wa ofisi ya Rais TAMISEMI, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini ndugu Ramadhani Ighondo kwa juhudi za kuhamasisha maendeleo ya jimbo lake na kwa ufuatiliaji wake binafsi na kuliwakilisha jimbo ipasavyo. Tunasema asante na tuna mbunge sahihi. Mbili, tunashukuru chama tawala CCM kwa kuiongoza serikali ipasavyo, kufanya maendeleo makubwa na kuishauri serikali kwa mapana mazaidi. Tatu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Singida kwa kutoa wataalamu na kwa kupendekeza mahitaji yetu.
Tano, idara ya elimu sekondari kwa ushauri na kututia moyo kwa utendaji. Uongozi wa kata ya Mudida na wananchi wake wote kushiriki kwa kiasi katika kukamilisha kazi ya ujenzi. Bodi ya shule pia kusimamia vizuri mradi wa mwanzo mpaka mwisho. Kamati zote zilizoundwa kwa ajili ya mradi wa kuwakilisha wananchi. Ndugu mgeni rasmi, bado tuna mahitaji mengi sana. Hatutochoka kuomba, kwani tuliomba tanki la maji. Tunashukuru kwa taarifa njema, liko mbioni kushughulikiwa. Nikuombe tena, tuna nyumba yetu ya walimu, tunahitaji ukamilishaji. Naomba kuwakilisha.
Hongera sana. Isaini basi. Isaini taarifa yako ya moja. Baada ya kujenga haya madarasa matatu, mahitaji ya vyumba vya madarasa bado yapo au yamekamilika?
Samahani mgeni rasmi, nilikuwa nafikiri tukishamaliza hapa tutakwenda kutembelea pale kabisa.
Lakini
Ili hatimaye tuweze kuendelea na ratiba. Karibu sana. Njoo chukue zawadi dogo.
hebu nyosheni mikono namna hii, wote mnyoshe mikono. Asiyenyosha mikono ni mchawi wa ugeni wa leo hapa. CCM oye! Mama Samia Suluhu Hassan safi! Shule ya sekondari Mudida safi! Walimu wetu wa Mudida sekondari safi! Mudida oye! Singida vijijini pamoja na wajumbe wenzetu wa kamati, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM pamoja na katibu wa umoja wa vijana wa CCM dada yetu Zainab, na viongozi wa jumuiya za chama tuliopo hapa kiongozwa na katibu wetu wa umoja wa UWT wilaya, alafu vijana wa Green Guard mliopo, mkuu wa shule yetu ya sekondari na stafu yako, na wanafunzi watoto wetu wa shule ya sekondari ya Mudida. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, naomba nijiseme majina yangu kwa faida yenu msionifahamu. Kwa majina anaitwa William Mwang'imba Nyalandu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Singida vijijini, na nimefuatana na wenzangu hapa. Leo ni siku maalum kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 45 ya chama chetu cha Mapinduzi. Mnafahamu ninyi ni wasomi, Chama cha Mapinduzi kimetokana na muungano wa vyama viwili, chama cha TANU na ASP. Tarehe 5 Februari mwaka 1977 vyama hivi viwili vilivyotangulia viliamua kuungana, halafu wakakubaliana waunde chama kimoja chenye sera inayofanana, malengo yanayofanana na madhumuni yanayofanana. Na dhumuni kubwa ni kushika dola, halafu kuletea wananchi wa Tanzania maendeleo yao ya kila sekta na kila hali. Kutokea wakati huo chama chetu kilichoundwa, leo mwaka huu ni mwaka wa 45. Miaka 45 ni miaka ya umri wa mtu mzima, amezaa au ameoa ama ameolewa na ana watoto, na inawezekana mahala pengine penye neema anaweza kuwa na mjukuu. CCM oye! Sasa hicho ndicho tunachokifanya leo, na ninyi hapa leo ndio kituo chetu cha kwanza cha maadhimisho ya sherehe hizi. Kesho tutakuwa na maadhimisho kwa jumuiya ya wazazi kule Kinyeto, halafu kesho kutwa tarehe 27 kutakuwa na maadhimisho ya jumuiya ya kina mama Ilongero, halafu siku ya kilele ya mwisho ya hitimisho ni CCM yenyewe tunafanya maadhimisho Mtinko tarehe 3 mwezi wa pili. Na kitaifa sherehe hizi zinafanyikia mkoa wa Mara au Musoma Na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiyo atakuwa mgeni wa heshima kwenye kilele cha hitimisho ya maadhimisho ya miaka 45 ya chama chetu cha Mapinduzi. Sasa nitatoa salamu chache kwa ajili yenu ili tusiwaache hivi alafu tuendelee na shughuli zingine. Salamu yangu ya kwanza, nawashukuruni sana mkuu wa shule na uongozi wako mzima pamoja na wanafunzi na uongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii kwa kuandaa vizuri maadhimisho ya siku ya kuzaliwa kwa CCM kupitia umoja wa vijana. Tumepokelewa na vijana wa Green Guard vizuri, wako imara vijana wa sekondari yetu. Hongereni sana, jipigieni makofi. Mko vizuri vijana, mko makini na uongozi wa shule pia mko makini. Alitupa fedha nyingi sana katika wilaya yetu, fedha ambazo zimeshughulikia madarasa kwa ujumla wake madarasa 67 kwa wilaya nzima, yakibebwa na madarasa ya shule shikizi za msingi 7. Pigeni makofi kwa ajili ya Mama Samia. Mama huyu ni mama mwaminifu, mama mwadilifu, mama anapenda taifa lake, anapenda vijana wake wa Tanzania. Aliona vijana na aliona wakina mama na wazee na vijana wa kata ya Mundida na wilaya ya Singida vijijini na kwa Tanzania nzima, inapofikia mwisho wa mwaka na kwenda kuanza mwaka mpya, watu wanakuwa wako hoi. Wamepigika kwa sherehe za mwaka mpya, wamepigika kwa Krismasi na wanapigika kuandaa uniformu na uniformu za wanafunzi na madaftari na mabegi na kadhalika. Akaona ukiwaambia sasa wachange hela milioni 60, ninyi mngechanga hapa mpate madarasa, ingewezekana? Lakini Mama Samia amewapiga wananchi wa wilaya yetu na kwa nchi nzima, amewapa lifti. Ameleta hela mwenyewe milioni 60 na milioni 60 nyinyi kwenye madarasa matatu, lakini mahali pengine amepeleka milioni 40, wengine milioni 20 kulingana na uhitaji wa kila shule na mahitaji yao yalivyokuwa. Furaha yangu niko hapa kwa niaba ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, kuwapongeza uongozi wa shule na kamati pamoja na wananchi wote, kwa sababu kupata hela ni jambo moja, lakini kuzifanyia hela kazi zikazaa madarasa ni jambo jingine. Hongereni sana kwa kufanya kazi hii, madarasa yameonekana. Niwaombe wanafunzi kwamba kama umepata madarasa mazuri, mahala pazuri pa kusomea, na gwaride linapigwa hapa la Green Guard wa shule yetu pia wako vizuri.